Kwa hiyo ni nafasi nzuri tunawapatia hawa wanafunzi ama wale walioajiriwa kwenda kufanya shughuli zao na hatimaye kurudi kujumuika pamoja.
Siri kubwa ya kuimba kwa nguvu zote ni nini?
Siri ya uimbaji imelala kwenye akili. Siku zote mziki hautazamwi kwa macho, unatazamwa kwa masikio na akili.
Okay.
Kwa hiyo akili yako jinsi utakavyoitune, basi ndivyo hao unaoongoza ndivyo watakavyoimba.
Sawa, nitarudi tena kwako, labda tuje kwa kiongozi mwingine ambaye nimeambatana naye. Sasa hivi vijana wengi huwa hawaaminiki kanisani. Unafikiri sababu kubwa ni nini? Na tuje kwa upande wa kwaya yenu ya vijana Tandale. Kitendo cha kutokuaminika kwa vijana ili lilishawahi kuwakumba nyinyi?
Kwetu halijawahi kutokea. Kwanza ni vijana wenyewe. Kijana kama kijana lazima ujitambue. Mimi naamini vijana wetu wanajitambua kwa kile wanachokifanya. Ndio maana hatujapata matatizo yoyote na wapo kwenye mstari, tunamshukuru Mungu.
Na ilikuja mkapewa kiongozi wa msafara?
Kiongozi wa msafara, unajua kunapokuwepo na vijana lazima na mtu mwenye age tofauti na ya kwetu na mwenye kutoa taarifa za kanisa ya lazima awepo.
Okay.
Yes. Ndio maana pia unaona hata tuko na mama. Yes.
Okay.
Ya ambayo kama mlezi wetu anatulea.
Sawa, tupo na mama.
Yeah.
Mama, unaweza ukasogelea mic pale na wasikilizaji basi waweze kukusikiliza kidogo.
Yes.
Na msikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na redio yetu ya AWR, tumetembelewa leo na vijana kutokea jijini Dar es Salaam, na vijana hao bwana ni vijana wa Tandale. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba, hujambo?
Mimi sijambo, habari ya wewe?
Unaendeleaje na kazi?
Mimi niko vizuri mama. Unajisikiaje kuambatana na vijana hawa wa Tandale?
Yaani najisikia raha kweli kweli.
Na kuna changamoto gani ambayo unakutana nayo ukiwa na vijana kama hawa? Na tunatambua kabisa vijana wako wengi kweli kweli.
Sijapata changamoto yoyote kutokana na vijana wangu wa Tandale. Labda kwa vijana wengine, lakini wa Tandale wako vizuri na wamekaa kikanisa na kiinjilisti. Kutukuza jina la Bwana Yesu Kristo.
Na tuje tu kwa upande wa redio yetu hii. Ni mara ngapi kufika hapa?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Na umejisikiaje?
Nimejisikia amani tele.
Sawa, mmeshamaliza makambi ya Morogoro, mnarudi sasa Dar es Salaam. Ni kitu gani ambacho mnawapelekea wana Dar es Salaam kutokea Morogoro?
Kutokea Morogoro. Ni furaha tu na mibaraka na ukaribishaji mzuri ambao umetokea katika mji wa Morogoro. Kupitia kanisa letu la SUA.
Asante. Nirudi kwa kiongozi hapo, kiongozi ambaye unashughulika na kwaya hii.
Naam. Naam.
Labda mikakati ipoje sasa kwa vijana hawa?
Kwa sasa kitu ambacho tunakitazamia cha karibu kabisa ni tunatafuta fedha, tunahakikisha kwamba tunatoa santuri muonekano namba 1. Na baada ya hapo matokeo yake sasa tuna mipango mikubwa mikubwa. Wala hatutaki kufanya mambo madogo madogo. Tunataka mikubwa mikubwa ili Kristo aweze kutusaidia. Kwanza hapo mbele tunataka tuwe na biashara kubwa kwa ajili ya idara. Tunataka hata angalau Mungu akitusaidia tuwe na studio ya kwetu na vyombo vya muziki, pia system ambayo imekamilika kwa ajili ya idara hii na kwaya, na mambo mengine mengi ambayo hata nikitaka kuyasema sitamaliza kuyaeleza yote.
Asante. Tupate wimbo wa pili sasa na kutoka katika kwaya hii ya vijana wa Tandale. Karibuni kwa nyimbo ya pili.
Hallelujah.
Sayari yetu dunia karibu kuangamia, waliomo ndani yake hawajatambua athari yake. Twasumbukia haya ya ulimwengu, lakini mwishowe kilio kikuu. Sayari yetu dunia karibu kuangamia, waliomo ndani yake hawajatambua athari yake. Twasumbukia haya ya ulimwengu, Lakini mwishowe kilio kikuu. Sayari dunia siyo nyumbani kwetu, kwetu ni mbinguni, makao ya milele. Hakuna vita, njaa, hakuna magonjwa, hakuna kinyonge kitakachofika pale. Sayari dunia siyo nyumbani kwetu, kwetu ni mbinguni, makao ya milele. Hakuna vita, njaa, hakuna magonjwa, hakuna kinyonge kitakachofika pale. Makao kwa wateule yameandaliwa kwa ajili yetu. Uchaguzi kwako wewe, kupenda dunia au mbinguni. Vijana Tandale, sisi tumeamua kuihama dunia hii ya dhambi. Makao kwa wateule yameandaliwa kwa ajili yetu. Uchaguzi kwako wewe, kupenda dunia au mbinguni. Vijana Tandale, sisi tumeamua kuihama dunia ya dhambi. Sayari dunia siyo nyumbani kwetu, kwetu ni mbinguni, makao ya milele. Hakuna vita, njaa, hakuna magonjwa, hakuna kinyonge kitakachofika pale. Sayari dunia siyo nyumbani kwetu, kwetu ni mbinguni, makao ya milele. Hakuna vita, njaa, hakuna magonjwa, hakuna kinyonge kitakachofika.